Popote mlipo mnaonisikia na mtanisikia, najua mtanisikia. Njooni mfanye maamuzi. Yoyote anayoshawishi kwa pesa, anayetaka kuwafungia, anayewapa chakula na fedha, chukueni. Mkishachukua njooni kwenye uchaguzi, chinja man man, kwa sababu jua tu amepata wapi pesa. Yaani kapata wapi pesa za kununua kura? Ananunua kwa ajili gani? Kwa nini ananunua matatizo? Kwa sababu kuwa kiongozi wa chama cha upinzani ni matatizo. Kwa nini ananunua matatizo? Anapata wapi pesa? Yaani mtu anataka kuwa makamu mwenyekiti, kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Na vile vile naomba wajumbe watakapokuja kufanya uchaguzi wamchague Heche, John Heche kuwa makamu wetu wa mwenyekiti. Mimi ningekuwa na mamlaka ya kichama kabisa, yale mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo.
Yes.
Mimi ningekuwa naweza nikashawishi mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo. Heche alisema, na mimi narudia, katufikisha hapa yeye.
Yeah.
Na ndio tukaanza kuona chama kinaporwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa, na ndio Lissu akaamua kufanya maamuzi ya kuchukua fomu kulinda chama. Lissu amefanya maamuzi ya kuchukua fomu kwa sababu tumekuwa na mashaka kwamba chama akiendi vizuri.